Bado Mungu ni mwaminifu. Bado Mungu ni mkuu. Bado Mungu anaweza. Natamani tujikumbushe kidogo habari ya wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Natamani tujikumbushe kidogo upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Natamani tujikumbushe kidogo uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu. Haijalishi tunapita kwenye nyakati gani, mahali ambapo yamkini twaweza kupita, ambapo twaona kila tukigeuka kushoto hatuoni chochote, tukijaribu hivi hatuoni chochote. Nataka nikwambie, mahali ambapo mwisho wa akili zetu wanadamu ndipo ambapo Mungu anaanzia utendaji wake. Rama soka paradia maha. Pale tunapoishiwa nguvu, tumefika mwisho kabisa, hatuwezi kunyanyuka. Hapo ndipo Mungu anaizilisha nguvu yake, na jina lake ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu ndio inatokea hapo. Wakati wana wa Israeli mbele wanaona bahari, nyuma wanaona maadui, na hawajui watafanya nini. Hapo walipomwambia Musa ya kwamba Musa, angalia sasa maadui zetu wametukaribia. Mungu akawaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Na mimi nataka nikuambie hivi, bado mpango wa Mungu ni mzuri kwenye maisha yetu. Tusonge mbele. Haijalishi ni kitu gani kinaonekana, tuendelee kumhesabu kuwa Mungu ni mwaminifu, mpendwa wangu. Haijalishi ni hali gani ambayo inasikika, tuendelee kumhesabu Mungu kuwa mwaminifu. Yeye ambaye alifanya jana, huyo huyo atafanya leo. Anaitwa Mungu asiyeshindwa, anaitwa Mungu asiyechoka, anaitwa Mungu asiyesinzia, anaitwa Mungu asiye muongo. Hakawii kuitimiza ahadi yake. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, katika hali ya Ibrahim siku zake zimezidi miaka 100. Wakati amekuwa mzee sana, hana uwezo tena wa kuzalisha kama mwanaume, na Sara siku zake za kuweza kuconceive mimba zimeshapita. Wakati historia imeonekana ya kwamba Sara hawezi kupata mtoto kwa sababu ya maelekezo ambayo watu wanafahamu ya kibinadamu, ya kwamba siku zikifika hivi mwanamke hawezi kubeba mimba, na wakiangalia kwa mwanaume wanasema hawezi kuweza kusababisha aweze kuzaa mtoto. Wakati historia imeshaeleweka hivyo kwenye jamii yao, ndipo Mungu anaitimiza ahadi aliyomuahidi miaka mingi iliyopita. Kata shota baria hasia. Jambo la muhimu tu, natamani usitoke kwenye ramani ya Bwana. Usijaribu kwenda njia ya shortcut ambao utamkosea Mungu wakati unataka uvuke kwenye kipindi kigumu ulichokuwa nacho. Nataka nikwambie, jikumbushe ya kwamba wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu, ndiye Mungu ninayekutaja leo, na wewe haujawahi kufa, na wewe haujawahi kuchoka, na wewe haujawahi kusimia, na wewe masikio yako si kiziwi, unasikia lolote tukuombalo. Ninaamini ya kwamba katika hili nitauona wema Yako. Katika hili nitaona neema yako. Siachi kukuhesabu kuwa mwaminifu, kwa maana ninajua ya kwamba kuna njia katikati, kuna njia mbele yangu, kuna njia nitaiona inatokeza, maana yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Shata paradusha. Sikiliza, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada huonekanao tele wakati wa mateso. Hatutaogopa ijapobadilika nchi. Hatutaogopa madaktari watakaposema ya kwamba ugonjwa umeshindikana. Yupo msemaji wa mwisho ambaye ndiye mwamuzi wa uhai wetu. Huyo tutasimama tutamwita, huyo tutasimama tutamtaja, huyo tutasimama tutaliita jina lake. Anaitwa Mungu mponyaji. Ahadi yake bado iko pale pale ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu msalabani sisi tumepona. Hata kama madaktari wamesema haiwezekani, yuko ambaye alishasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sala meta ya galagatia robo sataya kanaya ramandorobo sakatarabashi. Kuna hali gani ambayo tunapambana nayo? Ni hali ya uchumi. Ninayo habari njema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Rika pasata yamarakataria ripo santa parada. Anasema ya kwamba waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana huwalisha. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ili mradi tuko na Bwana, tunaamini ya kwamba tutavuka. Ili mradi tuko na Bwana, tunaamini tutayaona yale ambayo tunakusudia. Ili mradi tuko na Bwana, tunaamini ya kwamba atafanya kesho yetu kuwa ya furaha, hata kama leo tulilia. Kanuni ya Bwana ni kwamba anapoangalia tunalia, kanuni yake ni kwamba anatufuta machozi, hatutalia milele. Kesho yetu tutacheka tena, tutasimama mbele, tutashuhudia ya kwamba Bwana ametusaidia. Ya makarata parada. Ziko nguvu za Mungu katikati ya matatizo kutatua matatizo yetu. Bwana anahitaji tu tuziamini. Ziko nguvu za Mungu katikati ya ugumu kuondoa ugumu wetu. Bwana anahitaji tu tuziamini. Bwana anahitaji tumtegemee. Bwana anahitaji tumseme. Bwana anahitaji tumuinue. Wakati wamewekwa gerezani Paulo na Sila wakiwa kwenye kifungo, miguu yao na mikono yao imefungwa minyororo. Neno la Bwana sema usiku wa manane wakaanza kuimba, wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumtukuza Bwana. Haijalishi ni hali gani, Bwana asione lalamiko ndani ya mioyo yetu, aone sifa, aone sifa, aone sifa, aone sifa, aone sifa, aone sifa zinatoka kwenye vinywa vyetu. Rama kosaka, Ramana masataka, Ramana masato, lima hando kosekata. Kuna nguvu za Mungu zinazotenda kazi, zinazotenda kazi. Kuna nguvu za Mungu zinazosababisha jangwa likatoa maji, mwamba ukatoa maji. Rapo sakata, rabo sinia, rama katekata, rabo sinana ambela hushia, kalande katia kasanda, rama lakanda rabasaka. Na kukumbusha mpendwa, ndiye yeye aliyetupigania jana, ndiyo yeye aliyetupigania jana. Daudi anasema ya kwamba nilipokuwa nachunga kondoo wa baba zangu, nalikutana na dubu, nalikutana na simba, lakini hao wote nikawakamata, nikaweza kuwalalua. Na huyu Goliati huyo, na huyu Goliati huyo, Mfilisti asiyetahiriwa huyo, Nitamwangamiza, nitamjia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na mimi nasema ya kwamba hakuna jambo ambalo linakuja kwetu ambalo ni kubwa zaidi ya uwezo wa Bwana. Hata kama sisi tutagota akili, lakini halijamzidi Mungu wetu. Mungu kwetu ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa shida. Mungu kwetu ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa shida. Rama kosakata Rama labasakata. Asizimie moyo, asizimie moyo mtu awaye yeyote, asizimie moyo mtu awaye yeyote. Ili mradi unamtumaini Bwana, ili mradi unamtegemea Bwana, ili mradi unamwamini Jehova, ili mradi jina lako linasomeka mbele za Bwana, ili mradi Bwana akikupima mawazo yako anajua bado unamtegemea, ili mradi Bwana akikuangalia anajua bado we ni mwanae, ili mradi Bwana akikutazama anajua kwamba we bado ni mwanae. Hey! Kala masanta paradish Rama huseto Rama hatia Zamana makusha katia Karanta puta itimba Zarabala masiaka. Sikiliza, nataka nikwambie, yuko Mungu ambaye yuko karibu sana na sisi kuliko mavazi tuliyovaa. Asema Bwana. Rama shutapa Shama na marakata Rama rabasata. Yawezekana kuna watu ambao ulijua ya kwamba wanakupenda. Unajua kuna watu usifikiri ya kwamba wanakupenda. Yeye mtu ambaye anakukimbilia wakati wa furaha na wakati wa sherehe, munakula naye pamoja, munagonga naye cheers, sio kwamba anakupenda. Yamkini alikusapoti kwenye sherehe kwa sababu alijua kwenye hiyo sherehe atakuwepo naye, atakula, atafurahi pamoja na wewe. Lakini ulipofika wakati wa taabu, ulipofika wakati wa msiba, wanabakiaga wachache walioletwa na Bwana kwenye maisha yako. Unajua kuna watu wanakuja kwa ajili ya kuchukua kitu chako, lakini hawakupendi. Wale ambao wanabaki na wewe wakati wa taabu, wakati wa misiba, wakati wa huzuni, wakati wa majaribu, wale ambao wanaweza kukukumbatia, wale ambao wanaweza kujihatarisha nafsi zao kwa ajili yako. Siku moja Mfalme Daudi aliwapima watu akawaambia, nina shida, nina kiu ya maji yaliyopo kwenye kisima cha Bethlehemu. Na pale kwenye kisima cha Bethlehem kulikuwa na maadui. Mfalme Daudi akasema ya kwamba nina hamu na maji hayo. Wakatokea mashujaa watatu ambao walikuwa wamempenda Daudi, wakasema, Bwana wetu ana kiu, tutaenda kufuata maji kwenye kisima cha Bethlehemu. Daudi alipoletewa yale maji akayamwaga chini, akasema, nimeshajua hakika ninyi ni nyama katika nyama yangu, ninyi ni mifupa katika mifupa yangu. Sikiliza, nataka nikwambie, kwenye kundi kubwa la watu wengi ambao ni marafiki zako watachujwa na kupungua kuwa wachache. Kipindi ambacho utawaambia jambo ambalo limezidi akili yako, utawaambia kwamba sioni kupita, utawaambia kwamba sioni njia. Ukiona ya kwamba wametokeza wanasema tutakuwa pamoja na wewe wakati huu, ujue hao ndio ambao Bwana Rabasatayapa amekupa. Bwana anasema nitainua Kushi na Seba kwa ajili yako. Na mimi nataka nikwambie hivi, mpango wa Mungu ni mkuu sana kwenye maisha yako. Hata kama utaona wote wamesema haiwezekani, kama ndani yako bado kuna tumaini, kama ndani yako bado kuna imani, unajua inawezekana. Endelea kusema inawezekana. Endelea kusema inawezekana. Endelea kusema inawezekana. Endelea kusema inawezekana. Hata kama unaona unazama kabisa, hata kama unaona kabisa unazama kabisa, umefika mwisho, marufuku kusema imeshindikana. Inuka, jitie nguvu. Anasema kwamba utakapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautateketea. Kuna vipindi ambavyo tunapita kwenye nyakati ngumu, tunaona kama vile tunakufa, ila Bwana hapo hapo tunapofika mwisho ndipo anakuja kutusaidia. Kuna jambo naliamini mbele yetu, Tutashuhudia. Kuna jambo naliamini mbele yako, utashuhudia. Ramashatapo Rama.